Sawia na alivyokuwa wa mwisho kuunda muungano wa kisiasa, ndivyo mgombea urais wa muungano wa Amani Wycliffe Musalia Mudavadi amekuwa wa mwisho kumtaja mgombea mwenza.
In keeping my promise to heal this country, reconcile our people, and ensure stability, may I present to you the Amani Coalition running mate. Ladies and gentlemen, can we be upstanding so that we can please welcome Honorable Jeremiah Kioni.
Jeremiah Kioni ambaye amehudumu kipindi kimoja pekee bungeni kama mbunge wa Ndaragwa amesema kwamba yuko tayari kumpiga jeki Mudavadi kuhakikisha muungano wa Amani unashinda kiti cha urais.
I have not been in parliament for long. I cannot say I know fully how the government works. But the time I have been there is long enough to say that the way of politics in our country must change.
Kulingana na Mudavadi, haikuwa rahisi kumchagua Kioni kati ya viongozi 100 aliokuwa nao.
What I did not do and will not do is apportion the running mate position on the basis of the politics of the day, that is, ethnicity and the search for predictable numbers. In Amani Coalition, we aim to unite the Kenyan people on the basis of politics of principle and the issues that confront the majority of Kenyans.
Each and every generation has risen up and done what needed to be done. Today, we are called once more, and it is time for our generation to answer to that call. We must have faith and courage that in the face of impossible odds, people who love their country can change it. It has happened before, and it will happen again.
Baada ya Mudavadi kujinyakulia mgombea mwenza, sasa idadi imekamilisha hesabu ya wagombea urais. Nahodha wa muungano wa CORD ni Waziri Mkuu Raila Odinga akiwa naye makamu wa rais Kalonzo Musyoka kama mgombea mwenza. Mrengo wa Jubilee nahodha ni Uhuru Kenyatta akisaidiwa na William Ruto. Hapo jana mgombea urais wa Kenya Martha Karua alimtaja Augustine Chemonges Lotodo kuwa mgombea mwenza. Wiki iliyopita Peter Kenneth wa muungano wa Eagle alimtaja Ronald Osumba waliosoma naye katika shule ya upili ya Starehe kuwa mgombea mwenza. Profesa James Ole Kiyiapi wa RBK naye alimtaja Winnie Kinyua kama mgombea mwenza wake. Sasa kadi zote ziko mezani. Je, ni nani atakayeibuka mshindi? Duncan Khaemba, Citizen Nipashe, Nairobi.